Uzuri ni kwamba viongozi wetu nao pia walijipanga ipasavyo kwa kupambania historia ambayo tulikaa kwa muda mrefu sana hatukuweza kuipata historia. Ni umri wa mtoto mdogo, miaka mingi sana hatujawahi kufika hatua za makundi, hatujawahi kufika robo wala kuitafuta fainali. Msimu wa mwaka jana tunashukuru Mwenyezi Mungu tulienda upande wa shirikisho tukafika nusu fainali, tukafika na fainali. Kilichotuhukumu ni kama vile watu wanavyojua tu ni kwamba sheria ndio zilituhukumu. Na msimu huu tukajipanga zaidi kwamba kule msimu ule wapi tulifeli ili tuweze kurekebisha huku kwenye klabu bingwa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wetu walijipanga kwamba bwana, huku tulifeli, lakini sasa tunaenda huku sasa ili tuweze kufika mbali. Na tunampongeza mwalimu, tunapongeza na wachezaji pia wameweza kujitoa, na tunapongeza na mashabiki wote, wanachama, mashabiki na wapenzi ambao tulikuwepo ndani ya uwanja ule kwa kuipambania timu yetu. Na pili pia tunaombea dua wenzetu nao pia waweze kupita na wao ili tuendeleze ile gap la kupeleka timu nne mbele. Tunaombea dua, japo mambo yanaweza kabadilika, tutegemee, lakini pia tunachokiomba na wao wapate ili waweze kwenda na sisi tuendelee na ile kama Tanzania kupeleka timu nne. Na pia napenda kuambia mashabiki wenzangu pamoja na wanachama tuendelee kuisupport timu yetu, kwa sababu viongozi wanachokifanya ni kwa ajili. Tunaona mechi iliyofuata na Al Ahly tukatoa draw, watu wakaongea sana, sijui hawataweza kupata pointi, lakini mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji walizidi kujipambanua zaidi ili kuweza kufanikiwa. Tukaja tukacheza na wale naniliu wale Medeama tukashinda. Kilichobaki alikuwa ni kushinda kwa ajili ya Belouizdad, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Na uzuri zaidi ni kwamba ni furaha kwetu sisi, ni furaha pia kwa Watanzania. Leo hii ukiona timu yoyote inaambiwa bwana unakwenda Tanzania kucheza na Yanga, yaani wao wenyewe wanajiuliza hii Yanga ambayo tunaijua sisi au Yanga gani? Kutokana ni performance ambayo wachezaji wetu pamoja na timu na pamoja na viongozi wanazidi kuionyesha ndani ya uwanja. Mwalimu ni mwalimu mzuri, na sisi kama mashabiki, maana kuna wale mashabiki ambao wakiona akafungwa tu mechi moja naanza kuongelea mwalimu vibaya, lakini tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumpa support kwa sababu ni mwalimu mzuri na anaonyesha kwamba yeye ni mwalimu mzuri na ana kitu ambacho anaweza akatupa sisi kama wananchi na tukafurahi. Walipita walimu wengi na kila mwalimu alifanya mambo yake makubwa. Wengi sana alipita, hatuwezi kuwabeza kwa sababu kwamba nategemea na pia uongozi nao uliokuwepo. Alikuja Nabi katufikisha pale ambapo tulikuwa tunapotaka, akatutoa kwenye ukiwa ambapo alikuwa tunapata tabu, watu wanatucheka. Nabi alikuja akatutoa pale kwenye ukiwa akatupeleka kwenye hatua nzuri yenye kufurahi. Tukamleta mwalimu Gamondi, watu walimzungumzia vibaya kwamba so mwalimu huko alikaa muda mrefu bila timu, lakini kiukweli anachokionyesha wao wenyewe pia ambao walikuwa wanambeza sasa hivi ndo wanaanza kumpongeza. Na uzuri wa kwamba kila mwalimu ana approach yake. Nabi alikuwa na approach yake, anacheza mpira na process, na akipata goli alikuwa anarudi nyuma na anaweza kulinda, anacheza mpira, tunapata matokeo. Lakini mwalimu huyu amekuwa ni wa tofauti zaidi, kwamba kila anapopata goli moja au mbili anatamani kupata magoli mengine zaidi. Tunaelewa, ndio maana timu inakuwa ina kasi, ina spidi, inacheza muda wote. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akaja kwa leo hii akamzungumzia Pacome vibaya. Yaani hii ni dunia nyingine. Kweli kuna wachezaji wamepita wengi wamefanya makubwa. Chama amefanya makubwa kwa wakati wake, lakini kwa huyu mwamba mbona watu watakutana na balaa jingine. Ninachokiomba ni kwamba tunazidi kuomba Mungu kwamba tukienda kule Misri tuweze kupambana angalau na sisi tuweze kuweka historia ya kuongoza kundi pia, kwa sababu unapofanya kitu kama kuongoza kundi, hata ile timu ambayo utakayopangiwa nayo nao pia itakuja kwa heshima na nidhamu. Lakini ukisema ushike nafasi ya pili, unaweza ukapangiwa timu akaona yule kashika nafasi ya pili, nikienda tu pale mimi najibu tulia.